Ukitaka kufahamu hali ya umma kiimani kwa saizi, kwa wakati ambao tuko nao, ni mbaya sana, mbaya sana kwa Waislamu kwa ujumla. Imani katika nyoyo zetu leo imekuwa ni nadra, imekuwa ni adimu sana. Ukitaka kufahamu hilo, angalia leo katika shughuli ya kwenda kuzika, shughuli ya mazishi, namna ya ambavyo Waislamu leo tunaenda kuzika. Leo watu wanaenda kuzika, yani sura hazionyeshi, yani hazionyeshi ile hali labda ya kusikitika au kuona labda kuna kitu tunajifunza kutokana na kwenda kumlaza ndugu yetu pale kaburini. Tumeelezewa kwamba kifo ni mawaidha tosha, lakini leo angalia namna ambavyo tunaenda kuzika, angalia namna ambavyo Waislamu tunakwenda kuzika. Utakuta mtu yani sura ngumu, ni nadra sana kuweza kushuhudia mtu analia, Muislamu analia pale kaburini, ni nadra sana. Huko nyuma, katika miaka ya nyuma, kwa ndugu zetu maswahaba, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao, wao walikuwa wakienda kuzika, tunapata visa mbalimbali tunashuhudia, walikuwa wanalia. Mtu anakwenda kuzika analia, anatoa machozi kwamba ndugu yangu huyu namweka hapa kaburini, kesho na mimi nitakuwa hapa. Analia uchungu. Lakini leo katika mazishi yetu si ajabu hata kuona mtu amefika katika kuzika amekaa juu ya kaburi la maiti nyingine ambayo ilizikwa pembeni pale, amekaa kabisa, amerelax. Tena si ajabu amekaa pale pale anapiga simu huko kwa huyo hawala wake, au tunaita lugha mjini kwa vijana, anapiga simu kwa demu wake, bwana sikia, jioni tukutane pale kwenye ile guest pale, pale pale tukutane. Si ajabu kuona hichi kitu. Mtu anapita pale pale anakanyaga kaburi la mwenzake, anakanyaga kaburi kabisa, anapita. Saa nyingine huenda ikawa elimu ndio changamoto, lakini hali ya mshtuko, shauku hakuna. Leo watu kifo kikitokea ndo kwanza si ajabu kuona mwingine ameshika smartphone anarekodi tukio la msiba, mazishi pale, anarekodi, hata hapati ile mshtuko wote. Hii yote ndugu zangu imewezekana kutokana na Dajjal kuweza kutuwekea vitu vingi sana ambavyo vimeondoa imani zetu katika mioyo yetu. Leo imani katika umma ambao tuko nao, watu wengi sana tunakabiliwa na changamoto hii. Imani leo ndugu zangu imekuwa ni dhaifu, dhaifu kabisa. Na hii yote kafanya Dajjal. Kafanya kwa sababu gani? Kaleta vitu ambavyo vinaondosha imani ili iweze kutufanya nasi tuweze kubakia, yani nyoyo zisiweze kuwa katika asili yake, nyoyo zisisimame katika ubora wake, tuwe ni kama yeye, yani nasi tuwe ni majasadi. Tubakie tuna miili ambayo yani tunajiongoza kimiili, roho zetu zimekuwa ni dhaifu katika imani. Hii yote ni Dajjal kaweza kufanikisha haya. Leo ndugu zangu katika imani inasikitisha mno, hata katika ibada ya swala. Nenda kaangalie katika ibada yetu ya swala ya leo, namna gani ambavyo tunaswali, ndio utapata kugundua ya kwamba imani ni changamoto sana katika kipindi hichi ambacho mimi nawe tupo. Leo ibada za swala zimekuwa ni ibada za mwendo kasi, zimekuwa ni ibada za 4G, tunasema kasi kubwa. Watu tunapapara na maisha ya dunia, watu tunafanya, yani tunafanya ili mradi tu ile ibada, kwa kuwa tumelazimishwa, basi tu tufanye, Yani tunafanya tu ili mradi kama tumelazimishwa, si kwa hiari yetu katika mioyo yetu ile tungeenda, kama tumelazimishwa, yani bwana basi tukafanye basi. Leo mtu anamaliza kuswali tu anaondoka. Huyu mtu ujiulizi, adhkari kafanya saa ngapi? Kamaliza kuswali, hata kufanya adhkari hakuna, kuleta nyiradi hakuna, kainuka kaondoka. Hapo tu kwenye swala penyewe, swala inaendeshwa speed up, chap chap. Ndugu zangu, tuacheni kuishi maisha ya mazoea. Mimi na saa zangu kwenu na kwa mashekhe zetu na walimu wetu wakubwa ni kwamba tujitahidini sana kuweza kuwafikishia watu ujumbe kulingana na wakati ambao wako nao. Juzi hapa nimemshuhudia shekhe wangu mmoja, Sheikh Bafana, Allah amhifadhi huyu na atujalie sote tuwe wenye kuongoka, akielezea madhara ya mjusi kafiri.
Kamwelezea kwa wakati ambao tuko nao. Nimefaidika sana kutokana na kile ambacho alikuwa akizungumza, na wengi sana wamefaidika na kile ambacho alikuwa akikizungumza, kwa sababu kinaendana na wakati na reality. Mtu anajua yes, hichi kimezungumzwa hivi, kimezungumzwa hivi. Mjusi kafiri kazungumzwa miaka 1400 huko nyuma iliyopita, lakini leo kamzungumza yeye kwa wakati ambao tuko nao, akataja eneo fulani, kaita dhara fulani, eneo fulani, yani kamzungumza kwa wakati ambao tuko nao, tukapata faida kubwa sana. Vile vile ingetakiwa iwe zaidi hata kwa Dajjal, kwa Yajuja wa Majuj, ili watu waweze kufahamu, watu waweze kupambanukiwa, wajue wako wapi na nini ambacho wanapaswa kufanya. Naam,